Tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka wa 2014, wakazi 14 wa kaunti ya Bomet waliwasilisha malalamishi katika bunge la Seneti.
Out of the 14,
Walidai kuwa gavana wao Isaac Ruto alitumia vibaya fedha za kaunti. Alitumia jamaa na kampuni zinazohusiana naye kujizawadia kandarasi za kaunti, kuwa alilemaza shughuli za bodi ya kaunti hiyo ya huduma kwa umma, na pia kudai kuwa aliajiri watu kwa mapendeleo.
Committee, and the committee has a right to seek clarifications.
But when you were giving me this,
Gavana Ruto aliyefika mbele ya kamati ya Seneti ya fedha alikuwa na wakati mgumu kujibu madai hayo.
I say the governor has not used any proxies to award himself, or I have not used any relative or whatever to award myself. The question is awarding myself. You know, what is annoying me is awarding myself. But if you had asked me whether there are any relatives of mine living in Bomet and doing business with the county, I would have said to you, yes. They are there, and there are very many, not just those ones. About a third of the county could be my relatives.
Gavana huyu alidinda kujibu alipoulizwa kuwahusu wakurugenzi wa baadhi ya kampuni 10 zilizotajwa ambao walihusishwa naye kwa madai ya kujizawadi kandarasi za kaunti.
From the documents we have obtained as Senate, from the CR12, from the Registrar of Companies, the directors of Tundo are Joyce Chepkorir Tirop and Gilbert Ngetich. Now, Joyce Chepkorir Tirop, according to the petitioners, is governor's sister, while Gilbert Ngetich is governor's close relative. Can you deny or confirm that statement?
Chairman, I'm not going to respond to that unless you give me all that information, including the CR12s. Give me, you didn't give me. So until you give me, I will not respond to those questions.
For example, Joyce appears in Ericsson. The same Joyce appears in Tundro. And then you go to Mulot, again, you'll find the same director who is in Ericsson and in Rumic again appearing in this one. You find the same directors appearing in most of these companies.
No law tells me that none of my relatives who live in Bomet should not do business. There is no law. You will need to show me that none of them should. They live within that county, and almost everyone can be a relative. They can be a clansmate. They can be anything.
Ruto alikana kutatiza shughuli za bodi ya huduma kwa umma ya kaunti hiyo, akipuuzilia mbali madai kuwa uadilifu na kufuzu kwa afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Rose Chepkirui ulitiliwa shaka. Mwisho akipaswa mbarika.
The same Rose, the same officer, actually tendered her resignation quite a while ago. She is no longer an officer of the county government.
Meeting stands adjourned.
Gavana Isaac Ruto ametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo tarehe 16 mwezi ujao na nyaraka za ushahidi na kueleza ikiwa Chepkirui alijiuzulu kabla au baada ya malalamishi kufikishwa mbele ya kamati hiyo. Chris Oyer, QTV.